Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Na tutafakari kwa pamoja neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 23 hadi aya ya 32. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Hilo ndilo neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu, neno la Mungu tulilolisikia linaendelea kutufundisha na kuhimiza juu ya roho ya kipindi hiki cha Kwaresima, kwamba katika kipindi cha Kwaresima tukisoma neno la Mungu, tukifanya matendo mema, tukisali, tunaingia ndani zaidi ya roho ya Kwaresima ambayo kwa neno moja inaitwa toba. Toba ni mabadiliko ya dhati, ni badiliko la dhati ambalo mwanadamu analifanya ili kumwelekea Mungu, kwamba baada ya kusoma neno la Mungu na kufanya matendo mema na kusali, mwanadamu anatambua kwamba lazima aiache njia ambayo alikuwa anapitia siku zote, njia ya kibinadamu, na aifuate njia mpya ya kimungu. Lakini hata kama alikuwa akipitia njia ya kimungu akakutana na vikwazo vingi, lakini sasa anatakiwa avishinde vile vikwazo ili njia hiyo iendelee kuwa ni ya Mungu peke yake. Hiyo ndiyo toba, kwamba mwanadamu anatambua ndani ya nafsi yake kwamba kumbe nilikuwa nakosea, sasa nianze, niamue kufuata njia iliyo sahihi. Hiyo ndiyo maana ya toba. Toba ni kuondokana na fikra potofu za kudhani kwamba mimi ni mkamilifu, kwa kuwa mimi ni Mkristo nimebatizwa, basi mimi tayari niko katika njia sahihi, na kwamba mimi ninaendelea kadiri Mungu anavyotaka. Hiyo ni fikra potofu. Fikra sahihi ni kutambua kwamba daima lazima nifanye toba, daima lazima nisome neno la Mungu ili nijue vizuri nia za Mungu, daima lazima nifanye matendo mema ili niendelee kumwakilisha Mungu hapa duniani katika nia yake njema. Daima lazima nisali ili kuonesha kwamba namtegemea Mungu katika maisha yangu, katika njia yangu ambayo Mungu amenionyesha, kwamba sio kwa nguvu zangu naweza kupita njia hiyo, bali ni kwa nguvu za Mungu. Ndio maana nasali. Kwa hivyo hayo yote yanatuingiza katika toba, manake katika badiliko la dhati la kumwelekea Mungu na kuachana na yale ambayo mimi ningetamani kuyafanya kwa sababu zangu binafsi, yale ambayo wengine wangetamani niyafanye kwa sababu zao binafsi, bali namuelekea Mungu na niyafanye yale ya Mungu anayoyataka kwa ajili ya ukombozi wangu na ukombozi wa wengine. Kwa hivyo Yesu anatoa mfano wa nabii Yona. Yona alitumwa na Mungu kwenda Ninawi kuwahubiria watu wafanye toba, wabadilishe njia, waache matendo mabaya, waingie kwenye matendo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu Yona ambaye ni Myahudi, nabii, anatumwa kwa watu wa Ninawi ambao si Wayahudi, watu ambao ni maadui zake, nchi ya jirani yenye uadui na Israeli. Yona anakataa kwa sababu ya fikra potofu. Aliamini kwamba kwa sababu yeye ni Myahudi, basi wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi tu. Kwa nini aende akawahubirie mambo mazuri hata wapagani? Ndio Mungu pale anapompa adhabu Yona na kumezwa katika samaki, na baadaye baada ya siku tatu anatapikwa. Kwa hivyo Yona anatambua ujumbe wa Mungu kwamba Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Toba inatakiwa ni iwe kwa ajili ya watu wote, sio tu kwa ajili ya watu wachache. Ianzie kwa wale wenyewe ambao wanadhani kwamba wameshaokoka.
Ianzie kwa wale ambao wanajiona wamebatizwa kwamba hawahitaji tena mabadiliko, na iende kwa wengine wote ambao hawajabatizwa, wote ambao bado wako katika njia iliyopotofu, ili wote tuingie katika toba. Kwa hivyo Yesu anaposema kwamba iwe katika kama fundisho kama la nabii Yona, la kuonesha kwamba kumbe wokovu ni kwa ajili ya wote, lakini pia kukubali neno la nabii. Watu wa Ninawi walilikubali neno la nabii, hawakumdharau Yona kwa sababu ni mgeni. Walilipokea neno lake na wakatubu, wakafanya toba. Sisi mara nyingi kwa sababu ya Ukristo wetu tunachagua ujumbe wa Mungu tuusikie kutoka kwa nani. Kumbe ujumbe wa Mungu unatoka kwa mtu yoyote. Mungu anamchagua mtu yoyote atuletee ujumbe wake, hatuchagui sisi. Kwa hivyo yoyote anayotuletea Mungu tumsikilize na tuweze kuingia katika toba. Na hasa Yesu anasema kizazi hiki kinatafuta muujiza, kinatafuta ishara. Na kwa kweli muujiza wa kweli ambao mwanadamu anatakiwa kuutafuta haupo katika uponyaji wa magonjwa au kuondoka katika ulemavu, bali upo katika toba. Toba ndio muujiza wa kweli, maana yake kutambua kosa lako na kumwelekea Mungu ili akusamehe. Na unaposamehewa na Mungu unajifunza kuwa na wewe mwenye kuweza kusamehe kama ambavyo Yesu ametufundisha. Kwa hivi watu wote tunaitwa kwenye toba. Toba ni tendo la dhati la mabadiliko kwa ajili ya watu wote, sio ajili ya wachache, na kwamba muujiza wa kweli haupo katika uponyaji, bali muujiza wa kweli ni kuacha dhambi. Kufanya toba maana yake kuitambua dhambi na kuiacha. Huo ndio muujiza wa kweli ambao tunatakiwa tuutafute. Hiyo ndio ishara ya kweli ambayo tunatakiwa tuitafute. Leo hii sisi tunaishi katika ulimwengu ambao tunamtafuta Mungu ili atuondoe katika magonjwa. Tunamtafuta Mungu ili atuondoe katika umaskini. Tunamtafuta Mungu ili atuondoe katika dhiki mbalimbali. Lakini kumbe tunatakiwa kwanza kabisa tumtafute Mungu ili atuondoe katika dhiki kuu inayoitwa dhambi. Huo ndio muujiza aliofanya Yona, kwamba alikubali kwenda kuupeleka ujumbe kwa watu ambao ni maadui zake ili waweze kuondokana na dhambi, na wao wakamsikiliza wakaondokana na dhambi. Huo ndio muujiza mkubwa. Muujiza wa Yona haupo katika yeye kumezwa na samaki na kutapikwa. Muujiza wa Yona upo katika yeye kuwafundisha watu wakaacha dhambi zao. Na muujiza wa kwetu leo sisi haupo katika kuondokana na magonjwa, kuondokana na umasikini na ulemavu mbalimbali, bali upo katika sisi kuacha dhambi. Kwa sababu mlemavu, mgonjwa, kipofu, kiwete sio kikwazo cha kuingia mbinguni. Dhambi ndio kikwazo cha kuingia mbinguni. Kwa hivyo tusipoteze muda wetu mwingi kutafuta miujiza ya uponyaji tukaacha kupambana na dhambi. Kwa hivyo ujumbe mzima wa Kwaresma unatuambia tufanye toba, maana yake tutambue mapungufu yetu, dhambi zetu, tumwelekee Mungu ili atuondolee. Na mwanadamu anapotambua dhambi yake na kwenda kuiungama, huo ndio muujiza anaoweza kuufanya. Mwanadamu anatakiwa atafute muujiza wa kweli wa kubadilisha maisha yake, kuacha njia iliyopotofu na kufuata njia iliyo sahihi. Huo muujiza uko mikononi mwa mwanadamu na upo katika nguvu za mwanadamu, kama atasoma neno la Mungu, kama atafanya matendo mema, kama atasali. Na hiyo ndio Kwaresma, kwamba tuache dhambi, tupambane na dhambi, na huko ndiko kufanya muujiza ambao Mungu ametupa uwezo wa kuufanya. Tumsifu Yesu Kristo.